Niambie.
Safi, sijui wewe.
Fresh, uko poa?
Nipo poa ila na shida kidogo, sijui unaweza kunisaidia.
Kama ninaweza kukusaidia nitakusaidia, kama kipo nje ya uwezo wangu hata mawazo nayo ni msaada wangu.
Shida 10,000 hapa na dawa za matibabu hapa.
Mpenzi wangu, kusema kweli mimi nakupenda sana, lakini kuhusu swala la pesa nilipo hapa sina hata mia, ila naomba nijitahidi kwa kadiri inapofikia jioni nijue kwamba nitakuwa nimefikia wapi.
Basi sawa, nimekuelewa.
Hivi Diana, hivi una matatizo gani?
Na matatizo gani kuhusu nini?
Kuhusu Musa.
Kwani wewe Musa anakuhusu nini?
Hivi wewe unajielewa kweli? Hivi unaona Musa ni mwanaume katika wanaume?
Eh, ndio Musa mwanaume ndio maana nikampenda. Kwani wewe unaonaje?
Hivi katika wanaume na wewe ni mwanaume? Mbona mwenyewe haeleweki, hana hela, hana chochote. Anakusaidia nini?
Sio mpaka ujue.
Angalau wasichana wenzako mtaani hapa wanavaa, wanapendeza, wanatembea na watu wenye hela zao, wenye magari yao. Wewe unatembea na mtu haeleweki, nguo zenyewe kuvaa hajui, hajui kujipangilia. Wewe mwenyewe angalau unavyovaa nguo hazieleweki. Hivi unajielewa kweli wewe?
Mai, mbona unapenda kunifuatilia katika maisha yangu? Ndio nishampenda. Kwani shida ipo wapi?
Hicho alichokupa ndugu yangu, achana nacho kabisa. Maana mimi naona hata muendani kwa kitu chochote. Anakusaidia nini?
Ndio sitaki kufuatiliwa, achana na maisha yangu. Mimi mwenyewe nishampenda, wewe ana hela, hana ni nini.
Afu ni kuna story mimi, kuna habari nimezisikia kuhusu huyo Musa.
Kwanza naona una hata point kwa yeye.
Ah, shoga yangu, kama nimekosea naomba tu nisamehe.
Binti yangu, nimefurahi sana kwa hatua uliochukua. Yaani kitendo cha wewe kuacha dhambi ukakubali kumpokea Kristo imenifurahisha sana. Na mabinti wengi wanapotea. Mabinti wengi wakishuhudiwa wanapenda anasa za dunia. Wanapenda kufanya mambo haya ambayo hayampendezi Mungu. Lakini wewe hata vaa yako inamshuhudia Kristo.
Samahani mama, ningependa nikuulize kitu. Nakumbuka kipindi tuko kanisani Jumapili. Niliona watu wengi sana wanadondoka na mapepo. Yaani sijaelewa inatokana na nini.
Oh, swali zuri sana binti yangu. Watu wengi wanadondoka na mapepo kwa sababu shetani anawaonea. Unajua kila mwanadamu anapozaliwa anakuwa Mungu anampa vitu, anampa zawadi, haji hivi hivi, anakuja na nyota, anang'aa, anakuwa na vikalama, vibali, vipawa, anakubalika. Lakini hivyo vitu vyote vizuri shetani hapendi vikae ndani ya wanadamu. Kwa hiyo anajaribu kupambana kutoa kitu kimoja baada ya kingine. Alikuwa na akili aidha huko darasani, anashangaa kwamba anakuwa darasani anaanza kuwa wa mwisho. Alikuwa na kibali, anafanya biashara zinaendelea, anashangaa kwamba shetani anaenda na haribu biashara yake haiendelee. Alikuwa anafanya kazi, bosi anamuelewa, lakini anashangaa kwamba bosi anaanza kumuona wa ajabu, hata kimwita anaanza kuona ni mvivu. Lakini hayo yote yanatokana na shetani kwamba anaharibu. Nitakupa andiko tukisoma kwenye Mathayo sura ile ya 15 na ule mstari wa 13. Huwa unapenda kusoma Biblia? Ehe, Mathayo sura 15 mstari wa 13, Biblia inasema, akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Kwa hiyo unakuta kwamba shetani anapandikiza mapando uharibifu ndani ya mwanadamu. Ndio maana wakati kama ulikuwa makini, wakati tunaombea watu wanadondoka mapepo, kuna mmoja alikuwa anasema tumeharibu biashara yake, hatutaki aendelee. Ina maana kwamba alikuwa Mungu amempa nyota ya biashara, angeweza kumiliki hata supermarket, lakini shetani alipoweka ile pepo ndani yake biashara, akaanza kumpaka kama mikosi. Wateja wakija hawanunui, wanaona ile biashara kama haipo, wakaanza kumkimbia. Ndio maana na yule dada mwingine akaanza kusema sisi tumepandikiza magonjwa ndani yake, hatutaki afanye kazi, yaani tumempa uvivu. Akikaa anasikia uvivu. Shetani amepanda mapresha, amepanda makisukari, amepanda vitu vibaya ndani ya mwili wake ili tu asiwezi kuendelea. Lakini Biblia inasema kila pando asilolipanda Baba mbinguni litang'olewa. Sijui kama tuko pamoja. Kwa Mungu, kwa sababu ana kusudi na sisi, na wale wamechukua hatua kuja ibadani, walipokutana na neno wakakubali kumpa Yesu maisha yao, ndipo Bwana Akafungua, akaondolea yale mapepo na yale maroho wachafu waliokuwa wanawatesa. Kwa hiyo utashangaa kati ya wale waliofunguliwa, utashangaa biashara yao inaanza kustawi, kazi ni kwao inaanza kubarika. Unashangaa kama alikuwa hana kazi, kazi inaanza kupatikana kwa sababu walichokuwa wamefunga ni kile ambacho Mungu alikuwa amempa, walikuwa wameiba, lakini Mungu akamrejeshea tena. Amen. Sijui kama mnaelewa.
Mimi nimekuelewa na nimejifunza mengi sana kupitia kwako, na ninakuahidi kila Jumapili nitakuwa nakuja na mtu kanisani.
Sawa, Mungu akubariki sana. Ya, unapojitoa kwa ajili ya Mungu, Mungu naye anajitoa kwa ajili yako. Ya, kwa hiyo fanya hivyo na Mungu atakubariki. Endelea kuwa mwaminifu kwa Kristo. Kwaheri mama. Haya, Mungu akubariki sana.
Sasa mwanangu, unasikia?
Nakusikia.
Nikupe.
Nipe habari mwanangu, siku hizi umepoa.
Mwanangu, unajua nini? Mwaka na visiki huyu ambaye anajiita Musa anatoka na mtoto yule Hidaya.
Ai, dache upe dau. Acha kuzingua wewe.
Nikwambie kitu? Yule mtoto anapendwa na mshikaji, lakini ndio hivyo tena, sio anajidai wakishua, si ndo nini.
Asi unajua watoto nini kwenye mageti makali wanazingua hao.
Mwanangu, yani ingekuwa mimi hasa. Yani ingekuwa mimi. Yani sijui hata ningeenda hata ase ningemwendea hata kwa mganga, maana mtoto mkali mzee.
Ni kweli mwanangu, siku hizi watoto wakizingua si tunaenda kwa waganga, ni kweli. Yaani hiyo hatufichi, hiyo hatufichi.
Hapo la kumbe na wewe unafanya hivyo.
Hatufichi mwanangu, hatari.
Sikia. Sikia basi. Hivi ikitokea kabisa yani siku ndo jamaa afanye vya kufanya huko apate mali. Hivi kweli hata kuja kumkubali?
Sasa unajua watoto hao mieyusho hao. Tuangalie sana japokuwa tunaenda kwa wataalamu hao.
Ndio.
Hao wenyewe sio wa kuamini mwanangu. Yaani siku hizi kumpata naye kupenda. Da mwanangu, yani hapo sasa unakojolea bahari. Alafu unadhani unachafua maji. Yaani kumbe unajichosha wewe mwenyewe. Mimi ndo nakwambia. Yaani watoto wa siku hizi hao, achana nao.
Kumbe
Wewe angalia tu wanakula wenye pesa.
Lakini anamsumbua sana mshikaji mwanangu.
Mwanangu
Mshikaji anafuata, ndio hivyo anazingua, ndio hivyo mwanangu.
Sasa juzi ndio umenifanyia nini jamani?
Kivipi?
Ah, tulipanga nini mimi na
Mwenzangu mimi juzi kichwa kinaniuma, nikashindwa hata kutoka mwenzangu. Vipi huko biashara?
Hapo nashukuru Mungu nimekula kichwa.
Usiniambie shoga.
Na kichwa cha mzee.
Ikawaje huko ndani?
Nimekula hela.
Alafu shughuli
Hakuna. Yaani maajabu hakuna.
ila hela
Nimechukua. Ah, vipi shoga yangu?
Mwenzangu hata sijui nianzie wapi.
kwa nini?
Hizi siku ngapi mnaoni kwenye show mwenzangu nilienda kanisani.
Kanisani. Kanisani wewe. Toka lini?
Wenyewe nilienda kanisani. Toka juzi hapo mjaniona nilienda kanisani.
Umepata nini?
Sijapata na kitu wenzangu, nimeona niende kanisani tu nikatubu dhambi zangu, maana sioni faida ya kufanya umalaya.
Wewe umeokoka.
Nimeokoka ndio. Lakini naombeni niwashauri kitu kimoja rafiki zangu.
Zangu.
Kwa Yesu kuna raha, naombeni basi hata siku moja moja tu tuende kanisani.
Hebu nisikilizeni mimi. Yaani cha kwanza. Yaani hiyo swala kanisani. Sasa. Ah, na shoga yangu.
Kaka, mimi hata sitaki kusikia. Niache kufanya mishemishe zangu mjini hapa, ndio nifanye nilipe kodi, nile vizuri, nipendeze.
Kwa hiyo tuseme hizo sadaka hizo anazopewa mchungaji tutagawana.
Niweze kwenda. Kama ni wagonjwa wangu familia mimi. Mimi sitaki kusikia hizo habari bwana wewe. Sawa.
Musa, Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana salama.
Amina za uzima. Jamani, hauonekani kanisani jamani. Shida ni nini?
Ni kweli ni majukumu tu, kuna mambo alikuwa hajakaa sawa, kwa kuna mambo alikuwa anayarekebisha.
Hivyo vitu ndio vimekuzuia kuja kanisani?
Usijali, tuko pamoja.
Ujue Mungu yuko kazini, lakini shetani yuko kazini usiku na mchana kusababisha watu wanarudi nyuma. Musa, unalijua hilo?
Ndio.
Na wewe ulikuwa ni mtu ambaye umesimama, yani ukiingia kwenye maombi ni kweli tunabarikiwa, ukiimba tunabarikiwa, lakini tunashangaa kwenye mazoezi hauji, kwenye ibada hauji. Sasa naanza kuwa na hofu kwamba kuna kitu ambacho shetani anakitengeneza kwako.
Sawa.
Ehe.
Usijali, ila sasa hivi pia kuna sehemu nataka niwahi.
Ehe.
Tutaonana.
Kwanza Jumatano tutakuwa na maombi mazuri sana. Ukiwepo tutabarikiwa sana.
Usijali.
Haya, karibu sana. Mungu akubariki.
Asante. Amina.
Hivi Musa, Hivi kwa nini hutaki kunipa jibu langu? Kila ninapokutumia message na kupigia simu. Hivi kwani mimi nina mkosi gani?
Kwa hiyo kwenye kupenda kuna makosa.
Mimi sasa nakwambia nakupenda, nakupenda, Dana nakupenda, na mapenzi na wewe. Kwa nini unielewi?
Upendo unalazimishwa.
Mimi nakupenda.
Hivi unavyonitazama mimi, naweza nikawa na mtu kama wewe?
Lakini Musa, kwani mimi nina shida gani? Au nimekukosea wapi?
Mimi siwezi kuwa na mtu kama wewe. Tena utasababisha tugombane. Alafu tunakoelekea hata salamu tusipeane.
Nakupenda.
Nimekwambiaje? Sitaki mazoea. Kila mtu apite na msingi zake.
Lakini nakupenda.
Mwanaume wa aina gani?
Kwani usinielewe sasa? Yaani hali yangu unaitambua. Sasa mimi nizungumze kitu gani ili unielewe?
Hali yako nini? Yaani wewe kila siku nalalamika hali yangu, hali yangu. Nikuelewe vipi?
Haya ni maisha tu. Na pesa inatafutwa. Usiangalie hali yangu nilionayo sasa hivi. Maisha yanatafutwa tu.
Siwezi